Lazima hivi sasa ndo tatizo kubwa. Ukisema tu wale maustadhi wanauzauza dawa, maana siku hizi misikitini imekuwa kunauzwa dawa. Wakipita watu wanasema, jamani, sijakusudia mawaidha, nimekuja kuuza dawa zangu tu zile pale. Maana sasa ndo tunaishia huko sasa. Nimekuja kuuza dawa zangu zile pale. Kwa hivyo waliokuwa jeki yake haifanyi kazi aje pale, tuna mafuta ya kutia kwenye jeki. Huenda jeki ikainuka, we utizame imamu ndo kwanza yeye anamvamia, we simekuruhusu wewe, wewe ndo nilokuruhusu mie. Kwa hivyo nipe vyangu mie viwili vichupa, maana mimi ndo nilokuruhusu hapa msikitini. Utaona ajabu huyo imamu mwenyewe, kumbe na yeye kawa maamuma huko nyumbani kwake. Allahu akbar, subhana. Imamu msikitini, lakini kwa hili kawa maamuma, anamkamata yule, ambaye usifanye mchezo, mimi ndo nilokuruhusu utoe tangazo hapa. Viwili vya kwangu viwili. Bala, kumbe imamu ndo anostahiki wa kutupigia mfano, akawa na wake wanne, lakini kumbe huyo mmoja yeye kashakuwa anaomba mafuta ya jeki. Sasa tutakwenda sasa. Ukija ukatoa mawaidha ya wake wanne, imamu ndo anaanza kusema usije tena hapa msikitini, hapa msikitini usije tena, na kueleza kabisa huko huko bwana. Watu wa nguvu ziko wapi siku za kutaka watu wake wanne? Sasa wewe unagombana na nani? Kwa sababu Mungu ndo amri hii kashatoa. Wewe ukimwambia tu imamu, pengine mada ya uchawi atakustahimilia, maana yeye ndo anajiona si mchawi. Haya, mada ya nini, zinaa atakustahimilia. Lakini leo na mada gani ustadhi? Leo na mada kuhusu wake, watu waongeze wake. Ustadhi, bora leo kama huna ungetoa mashairi leo. Yaani uko tayari utoe mashairi, lakini mada ya wake wanne hakuna. Na hivi ndivyo tunavyopigwa sasa hivi vita. Kwa maana inaonekana kwamba wake wengi wanaongeza ongezeko la watu, lakini si kweli. Zinaa ndio inosababisha ongezeko la watu. Zinaa, watu wanazaliwa pasi na mpango. Sasa hili makafiri sasa hivi washakuwa wanataka kuweka juu. Juu kwanza mwanze mwanamke ndo ambaye anaongoza aweko juu. Na ndo Ulaya washafanikiwa hivyo, sasa wanataka kuja na miji mingine. Wanataka kuhakikisha kwanza mwanamke yuko juu. Ikishakuwa mwanamke yuko juu, basi wa pili wawe watoto. Ndio maana watoto sasa hivi unakuta wasipigwe, wasinyanyaswe watoto. Kwa hiyo wa pili ni mtoto katika kitaifa. Watatu unakuta hakuna mwingine yoyote isipokuwa mbwa. Watatu ni mnyama mbwa, kapewa thamani sana Ulaya mbwa. Huyu mbwa anatumwa dukani, mbwa leo ndio unamkuta hata katika harakati za kuwasachi watu. Sasa imekuwa hujulikani wewe kama Muislamu, kuna swana mbwa mtihani. Basi imekuwa tena sasa watu wanuswe na mbwa. Si anamwachia. Sasa namna hiyo. Au mtu ana tatizo sasa, mbwa ndiye ambaye atumike. Kwa hiyo mbwa amekuwa ana cheo. Wa mwisho ndo mwanamme. Yule wa mwanzo kwa wa mwisho, na yule wa mwisho yuko katika sehemu ya katikati, kwa sababu wa mwisho ni wanyama.